Shule ya Sekondari Nyachairi. Sanduku la Posta 3232 102000, Nakuru. Tarehe 22 mwezi wa pili mwaka wa 2015. Kwa mpendwa bibi. Kwanza shikamoo. Natumai u mzima huko nyumbani. Mimi si jambo. Nina furaha kukujulisha kuwa nilifika shuleni salama ingawa kuchelewa, maana safari ilikuwa siku mbili badala ya moja kama kawaida. Gari letu liliharibika na mtambo wa kudhibiti mwendo na ikabidi fundi aje kutoka Nairobi kuukarabati. Tulifika Kericho saa 12 jioni. Hivyo ilibidi basi liegeshwe katika kituo cha polisi kwa sababu ya amri inayopiga marufuku magari ya abiria kusafiri baada ya masaa hayo. Kwa bahati nzuri mle basini mlikuwemo wanafunzi wenza. Umoja wetu ulituwezesha kuzima ndimi za kero na upweke. Punde kukakucha na tukaanza safari yetu. Pamoja na hayo, napenda kukufahamisha kuwa naendelea vizuri na masomo. Tumekamilisha mtaala wa kidato katika masomo yote na sasa tunafanya udurusu kwa ajili ya mtihani itakayoanza baada ya majuma mawili. Mwalimu mshauri wangu amenihakikishia kuwa nikizingatia maelezo aliyonipa nitafanya vizuri. Nina hamu ya kuingia kidato cha nne mwakani na ingawa tumearifiwa kuwa mambo yatakuwa magumu kidogo, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Baada ya mtihani tutajitupa kwenye mazoezi ya michezo ya kuigiza kwa ajili ya mashindano mwisho wa muhula. Darasa langu linaigiza mchezo unaoitwa Tamaa Mbele. Huu ni mchezo tulioutunga kwa kuzingatia hadithi niliyoisimulia juu ya mfalme dhalimu aliyewakandamiza raia. Mchezo wetu unamulika masuala ya demokrasia, haki za wanawake, haki za watoto na katiba. Kuna minong'ono kuwa kundi letu litawapiku wote katika kinyang'anyiro hicho. Babu amepata nafuu? Niliambiwa na binamu Kiwato kuwa alipelekwa hospitali kuu kwa matibabu zaidi. Je, amerudi nyumbani? Dhiki na machungu anayoyapitia babu yananitonesha moyo. Mwalimu wetu wa biolojia alitufunza juzi kuhusu magonjwa hatari na sugu yakiwemo saratani, vijiwe, ukimwi na kifua kikuu. Alisema ugonjwa wa kisukari una balaa zaidi maana husababisha madhara mengi kama vile kupoteza uzani. Lililonitisha zaidi ni kuoza kwa viungo kunakopelekea kukatwa na sehemu za mwili. Natumai babu hakukumbwa na kisukari. Namtakia afueni. Nitawatembelea likizo inayoanza mwezi wa Novemba huko Busia. Baba aliniambia kuwa aliwanunulia televisheni ya kidijitali. Hii itanipa nafasi ya kukaa na babu na kumfunza machache kuhusu teknolojia ya kisasa. Kama kawaida, usisahau kuniwekea mwanga. Nisalimie Ami, Timbe na Tina. Ni mimi mjukuu wako, Tindi.
Haya, tuendelee. Mwandishi wa barua alikuwa anasoma kidato gani? Nyosha mkono. Naam. Vizuri, kidato cha tatu. Safari ya kutoka Busia hadi shuleni ilichukua muda gani? Naam. Samahani, ndiyo siku moja, lakini Siku moja ilichukua muda gani? Siku moja. Safari. Muda. Muda ni nini? Siku moja, muda. Ni siku moja, tuseme tu muda. Sawa. Tatu, mtambo wa kudhibiti mwendo una manufaa yepi katika gari? Mtambo. Naam.
Mtambo wa kudhibiti mwendo huzuia dereva kwa kuongeza kasi isiyokubaliwa na polisi.
Lakini si isiyokubaliwa na polisi ndio ni ya kiwango cha juu. Kwa hivyo anahakikisha mwendo wa gari haupiti ule uliowekwa, si ndio? Ule uliowekwa ndio anasema wa polisi, ule uliowekwa. Mwendo wa gari haupiti ule uliowekwa. Nne, kwa nini gari liliegeshwa katika kituo cha polisi? Kuhakikisha mwendo wa gari haupiti ule uliowekwa. Naam.
Hii ni kwa sababu ya amri inayopiga marufuku magari ya abiria kusafiri baada ya
Baada ya?
makataa.
Aha. Ulipata haya ya ngapi hiyo? Tulifika kere. Aha.
Hivyo ilibidi basi
Haya ya? Ebu soma hiyo sentensi.
Hivyo ilibidi basi liegeshwe. Hivyo ilibidi basi liegeshwe katika kituo cha polisi kwa sababu
Ya amri inayopiga marufuku magari ya abiria kusafiri baada ya makataa.
Kwa hivyo makataa ni usiku ulikuwa umeingia, si ndio? Usiku ulikuwa umeingia na magari ya abiria yaruhusiwi kisheria kusafiri baada ya giza. Ni kwa sababu hata mwingine angesema hata polisi ni mahali salama, si ndio? Sasa ungefafanua ile maana ya makataa vizuri. Kwa hivyo usiku ulikuwa umeingia na magari ya abiria yaruhusiwi kisheria kusafiri baada ya giza, na pia kituo cha polisi ni mahali salama. Tano, eleza sababu za kupigwa marufuku safari za magari za abiria usiku. Naam.
Inaweza sababisha ajali kwa
Kukithiri kwa ajali za barabarani hasa usiku. Kukithiri, zimeongezeka sana zile ajali za barabarani usiku. Sita, magonjwa ya kisukari na ukimwi huwa na madhara gani? Taja matatu kwa kila moja. Madhara, tuanze na ya kisukari. Madhara yake ni nini? Kuharibika,
Kupoteza ufahamu.
Kupoteza uzani, vizuri sana.
Kusababisha kuoza kwa viungo vya mwili.
Kudhoofika, vizuri. Kuharibika kwa viungo vya mwili.
Kusababisha
Tuna kisukari. Kisukari sasa tunaangalia madhara yake, madhara. Kwa hivyo tumesema kudhoofika kwa mwili na pia umesema kifo. Kifo iko kabisa na kupoteza uzani. Pia kuna kukatika kwa sehemu za mwili, si ndio? Kuharibika kwa viungo vya mwili na kuharibika sehemu za mwili. Ukimwi. Ukimwi
kusababisha
kufanya nini?
kifo.
Kifo vizuri, kupoteza uzani, maambukizi ya magonjwa mengineyo. Pia kuna kuhara, tumeambiwa hapa kuhara, kudhoofika kwa mwili. Alafu magonjwa haya ya kisukari na ukimwi yanaweza kuepukwa kwa njia gani? Eleza njia tatu kwa kila moja. Kisukari unaepuka vipi? Naam.
Kwa kuepuka ugomvi wa kifamilia.
Kisukari ati kufanya nini? Familia hakuna. Utaepuka vipi? Unapunguza matumizi ya vyakula vyenye sukari. Vizuri, unapunguza matumizi ya vyakula vyenye sukari. Unafanya nini tena? Hapana. Tumeambiwa hapa matumizi ya vyakula vyenye sukari, kufanya mazoezi, si hapa. Kufanya mazoezi na kupunguza unywaji wa tembo. Na pia kuna wale wanameza dawa.
Hivyo unapunguza matumizi ya vyakula vyenye sukari, kufanya mazoezi, kupunguza unywaji wa tembo na kumeza dawa. Ukimwi unajizuiaje? Ukimwi nao ngono za kiolela, vizuri. Unaepuka yale mapenzi ya kiolela, mapenzi bila kinga. Unaepuka pia matumizi ya vifaa vya wembe na sindano kwa ushirika. Usitumie wembe na sindano kwa ushirika. Pia usikubali kupewa damu yenye virusi, kutokubali kupewa damu yenye virusi, na unapata matibabu ya haraka wakati unashuku umeambukizwa.